Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Naitwa Mchungaji David Njoya, nimeokoka. Yesu ni Bwana, na niko hapa tena ili nikuhubirie neno la Bwana kama vile Mungu atakavyo niwezesha, sababu sio mimi naongea na wewe, bali ni Roho Mtakatifu wa Bwana aliye ndani yangu, naye anataka kukufikishia ujumbe wake. Mimi ananitumia tu kama chombo, sababu mwenye hupuliza tarubeta yeye ndiye hujua vile ataifanya ndio itoe sauti yenye anataka itoe. Nami natumiwa tu kama tarubeta, bali aliye ndani yangu naye ni Roho Mtakatifu wa Bwana ndiye ananitumia kukufikishia ujumbe. Na leo mandhari yetu ni uko vitani na Shetani, umevaa silaha zote? Je, uko vitani na Shetani, umevaa silaha zote? Sababu dunia tuliyopo hii iko katika mikono ya Ibilisi, sababu mwanadamu wa kwanza naye ni Adamu alipeana mamlaka yenye alikuwa amepewa na Mungu ya kuiongoza hii dunia, naye akaipeana mikononi mwa Ibilisi. Na ndio maana siku ya leo dunia utaona wale watu waovu ndio wengi kuliko wale walio ndani ya Mungu, sababu wengi hufuata huyo, kama vile naye Adamu alikubali kusikiza ushawishi wake. Lakini kunao wenye walikataa huo ushawishi wa Shetani na wamekatana nao, nao ni wale wenye wamemkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao, nawe akiwaongoza kila mara, na wakakubali maisha yao yawe yakiendeshwa na huyo Yesu ambaye ni Mungu. Na mmoja wa watu kama hao ni mimi. Nasi wale ambao tumekatana na huyo mwovu Shetani, huwa kila mara anatuwinda akijaribu kutuangamiza. Ndiyo maana sisi tuko kwenye vita kila wakati, na wakati wowote kama uko katika hii mwili na usasema Yesu Kristo ni Bwana, usidhani sasa ni kutulia tu ati ungojee siku yenye atakuja kukuchukua ama siku yenye utatoka katika hii mwili, ati ufikirie sasa ni kukaa raha saa, bali wewe uko kama wanyama walio mwituni. Kama ushawahi angalia documentary ya wanyama wenye wanakuaga msituni, uangalie wanyama wenye wanakulaga nyasi na wale wenye wanakulaga nyama. Wale wenye wanakulaga nyasi wanaishi vizuri sana, sababu nyati anaweza ishi, anakula nyasi pamoja na swara, naye swara anaweza kuwa anakula nyasi pamoja na pundamilia, na hao sio wanyama wa aina wote, wa aina moja, wote wanakula nyasi. Lakini wacha simba akutwe mahali na fisi akiwa peke yake, ama fisi akutwe mahali na simba akiwa peke yake, mara mingi hata huwa wanauawa. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwa hii ulimwengu yetu ya wanadamu. Kuna vikundi viwili vya wanadamu, ijapokuwa tukiwa huku kama tumechanganyikana, hatujuagi tunajuana, lakini ilivyo halisi ni kama vile kuna kuaga msituni katika maisha ya wanyama wa porini, kikundi chenye kinakulaga nyama na chenye kinakulaga nyasi au majani. Wale wanakulaga majani wanakuaga na amani sana, hata kama sio wa aina moja wakiwa mahali. Lakini wale wanakulaga nyama Hawajawahi kuwa na amani hata wao wakikutana wao kwa wao. Inakuwa ni vita na ni vita ya kuuana. Lakini hawa wanakulaga majani, hata wakipigana wanapiganaga tu kidogo kupimana nguvu, ni nani aliye na nguvu. Nasi hivyo ndivyo tulivyo katika hii ulimwengu, wale tunaoamini Yesu Kristo na wale hawajaamini Yesu Kristo. Wale tunaamini Yesu Kristo ni kama wale wanyama wanaokula nyasi au majani, na wale wako kwenye upande wa Ibilisi na ndio wengi ni kama wale wanyama wanaokula nyama, na hao hawajawahi kuwa na amani hata kidogo. Lakini sisi tulio katika Yesu Kristo, hata Yesu alipokuwa anarudi kwenye enzi yake alisema ametuachia amani, na kweli hiyo amani tunakuaga nayo, uwe uko na pesa ama huna, unasikiaga uko na amani. Lakini yule mtu aliye katika hiyo ufalme mwingine wa giza, akiwa hana pesa, hata huwa anashindwa atafanya nini, sababu hata maisha yake yanakuaga, akiwa hata kama ako na pesa hajawahi kuwa na amani. Na ndio maana unaonaga wengine wanaenda kwa mabaa, wengine wanatafuta wanawake 20. Kuna kitu bado wanaona, anasikiaga hajafikania, yani anasikia amepungukiwa na jambo fulani. Na ndio maana huwa wanajaribu, wengine wanatumia hata mihadarati, madawa, akijaribu aone kama atafikania na asikie amani, lakini hajawahi iona. Lakini sisi tulio katika hii ufalme wa kweli, kweli tunakuwa na amani, na ni amani iliyo ya kweli yenye imetokana na Mungu. Nasi sisi tuko hapa bado kwa hizo vikundi viwili, ile kikundi inayokula nyama ikiona ile inayokula nyasi, ile inakula nyasi lazima itoroke, sababu nao hiyo inakuwa ni uadui wa kupindukia. Nasi tuko katika uadui na wale watu wenye wanaofuata ufalme ama wenye wako katika ufalme wa giza, na ni wale wanaomtumikia Setani. Huwa kila wakati tuko kwenye vita, ijapokuwa unaweza kosa kuiona, lakini kiukweli hakuna mtu mwingine hata kama wao wenyewe kwa wenyewe huwa wanapigana, adui yule wao mkubwa ni sisi wenye tumeamini Yesu Kristo. Kama vile hao wanyama wote wenye wanakulaga nyama, adui wao yule mkubwa zaidi ni yule anayekula majani, juu hapo ndio chakula yao inatokana. Nasi tulioamini Yesu Kristo tunakuwa kwenye vita ya hao watu wenye wanaoamini nguvu za giza na wenye wanaongozwa na Setani, nao hawatakai kutuona. Ndio maana nikakwambia tuko kwenye vita, na tunakuwa kwenye vita ya Setani na wale wanaowatumikia. Kama mimi nimekuambia nimewindwa miaka 2 na watu wenye wanaofanya kazi na huo ulimwengu wa giza, ijapokuwa wamejaribu kunifuata mpaka watu wanalipagwa ili wanifuate waone nitaingia gari gani na hoteli yenye nitaingia. Utashangaa watu wakiwa wamenitoa huku City Park mpaka Utawala, na ujue ni mailo ngapi. Hiyo ni vita yenye tunakuaga ndani yake. Lakini ukiwa kwenye vita na uko ndani ya vita, utafanya namna gani? Utakaa hivyo ugojee upigwe, na mwenye anataka kukupiga anakupiga ndio akuangamize. Ukiwa kwenye vita lazima na wewe uwe umejitayarisha kupigana. Nami nikakwambia tuko kwenye vita. Je, umevaa silaha zote? Mwanajeshi akienda vitani kuna silaha zenye anakuaga nazo. Mwingine atakuwa na bunduki, wanakuwa na bunduki wengine paka na kisu, sababu kuna mahali hiyo bunduki inaweza kuwa imeanguka na awe hana nafasi ya kuichukua. Dakika hiyo atatumia kisu. Wengine wanakuwa na guruneti na wengine na aina mingi ya silaha. Nasi watu tulio katika Bwana tunazo silaha zenye tunafaa kuwa tumevaa kila wakati, wakati tunapoenda kwenye vita, na tuko ndani ya vita kila wakati. Nayo hiyo vita yenye tunapigana saa hii ya Ibilisi na watu yake na malaika zake, nao ni mapepo. Setani hutumia mapepo, nayo mapepo inaingia wanadamu wenye wamekubali kumtumikia.
nao wanakuja sasa kwetu. Utaona mtu akikukorofisha, mtu ako na mwili kama wewe, akikufitina bure, kumbe ni mapepo imemuingia na ndio sasa inatumika. Wewe unaona mtu lakini sio yeye, ni mapepo. Lakini sababu amekubali kutumika na Shetani, lazima hiyo mapepo nayo imutumie. Sasa ni wewe ujiulize, sababu ukiwa mwanajeshi akiaguzwa kwa msitu kama hii na kuwe kuko na vita, hakunaga namna ingine ni kuingia kwenye vita, sababu akionekana na adui lazima atauawa. Hata akijifanya yeye hataki vita, anataka peace, ati anataka amani, akisema amesurrender lazima ashikwe kama mateka na apelekwe na maadui afanyiwe kile wanataka. Mara mingine ateswe akiulizwa siri za kikosi chao. Lakini mwanajeshi mzuri hawezi surrender, anapiganaga mpaka mwisho. Nasi wale tulio ndani ya Yesu Kristo, sababu tuko kwenye vita, na vita yetu tunapigana na Ibilisi na watu yake na mapepo, lazima tuwe wakati wote tumejitayarisha kwenye vita. Nayo vita huwezi pigana kama huna silaha. Ndio maana nikakuuliza, je, umevaa silaha zote? Sababu ukivaa moja naweza kuta hiyo sio yenye inatakikana wakati huo, na yenye inatakikana wakati huo uwe hujaibeba. Nasi tutaingia katika neno la Bwana, nao ni Biblia, na tusome katika Waefeso 6:10 mpaka 18 ili tujue ni silaha gani hizi naongea kuzihusu. Hapa sio panga au mishale au mikuki au gurunedi au risasi, bali sababu vita yetu ni ya kiroho. Ndio kuna wakati utaiona kimwili, sababu kuna wakati mtu ataingiwa na pepo na aanze kukufitina. Hiyo ni ya kimwili. Lakini sisi tulio katika Yesu Kristo hatufai kupigana kimwili. Akikuja kimwili, wewe mpige kiroho na utashinda ile pepo iliyo ndani yake, either abadilike ama atoke karibu na wewe, sababu wewe ndiye uko na nguvu kuliko mwenye aliye katika ufalme wa giza. Sisi tulio katika Yesu, sisi ndio tuko na nguvu kuliko wale walio katika hiyo upande mwingine, ijapokuwa wao ndio wengi. Sababu mimi nawindagwa na watu zaidi ya 200, nakwambia hivyo. Hata saa hii nawaona mahali wamekaa na tugari, wananiangalia saa hii tunahubiri. Mimi kwanza, mimi siwindagwi na wachawi masikini, nawindagwa na wachawi wako na pesa. Wachawi wako na pesa juu wengi wanauzaga madawa ya kulevya na mihadarati. Saa hii naongea hivi wananiona hapa, nawaona wameweka tugari tuwili pale, wananiangalia tu juu wanasidagwa ni nini nakujaka kufanya huku, na lazima kila wakati nikikuja huku wawe wametuma mtu, juu wao wanafikiriaga nguvu yetu tunaichukua mahali fulani. Sade ile ingine Batiwani walikuwa wameleta mtu akalala pale. Unashindwa mtu analalaje huku na vile kuko na umbu wengi. Sasa wakaona hiyo nimeichanuka juu sikukaa hapa, nilihama nikaenda kuhubiria kule ng'ambo ile. Leo wameamua ni kukuja wao wenyewe juu labda ile ripoti wanafikisiangwa hawajawahi amini. Hujawahi ona kitu mtu anapeana pesa kwa hoteli fulani, ukikuja uwekewe kitu kwa chakula, na hata hiyo siku bado hata amini, anatuma mtu wakati unakula hapo, mtu mwingine akule ndio aagize umepewa, na unakula hiyo chakula na unamaliza. Siku hii ingine wanatumana kwa kazi yako watu wakuja wakuchungulie, wanaona hata homa huna, na wao wanafikiria ati hutaamuka usiku huo. Hiyo kitu huwa inawashangaza sana, na ndio maana huwa wakati mwingi wanataka kujua ni nini nakujaga kufanya huku. Hakuna kitu na kufanya na kuja kuhubiri injili ya Bwana na kuonyesha watu nguvu zake, sababu ndiye mwenye nguvu. Nao wakubali huyu Yesu, watatoka kwenye shida na wakuje kwa Yesu. Huku hatunaga mastresi mingi. Wao wanafanya kazi ngumu sana ya kulipa mtu anifuate aingie gari, walipe mwingine mwenye ako na hoteli, na huyo ako na hoteli lazima asikizane na wale wengine juu lazima ijulikane sasa, waambiane kuna kazi nimepewa. Na hiyo ni kazi gumu sana wanafanyaga, lakini mimi sifanyagi kazi yoyote. Mwenye ameniita huwa amenipigania. Hata nikikula hiyo, hata sikataagi kukula, nakataaga kukula ndio wajue nimejua, lakini sikataagi kukula juu kuna kitu nitafanyiwa na hizo takataka zao. Sasa leo wameamua wakuje na tugari, wameondoka. Walikuwa na tugari tuwili pale, na wameona mimi ni injili na hubiri, na najua hata wao wako live Facebook sababu wamefanya uchunguzi wangu sana. Najua hata wamesikia nikisema, na ndio maana wametoroka juu wamenifuata sana. Miaka miwili si kidogo. Nami ninakuuliza wewe, uko kwenye vita, nami nimevaa silaha zote za vita, wewe umezivaa? Ama kazi yako ni kusumbua wahubiri wa kuombee ati unarogwa? Ukiona unarogwa na unarogeka, wewe huko ndani ya Mungu ulimuacha kitambo, sababu mwenye ako ndani ya Yesu Kristo hakuna kitu mapepo na setani inaweza mfanya, sababu tumepewa silaha za kupigana vita, na hizo silaha ndizo nataka nikujulize siku ya leo, na wewe uvaage kila wakati ukiingia, sababu uko kwenye vita, uko katikati ya vita, na ni vita ya setani na malaika zake na wachawi na waganga na watu wa Illuminati na devil worshiper. Wamesikia wakahepa. Sasa nataka tusome Waefeso 6:10-18. Inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mungu aliyetuita ako na nguvu. Na nakwambia nguvu ya Mungu sio kidogo vile unaweza fikiria. Kama ni kutamka, alitamka hii dunia yote unaonaga ikawa. Kutamka tu, na angetumia mkono. Hiyo ni kutamka. Nafikiria nayo mkono ingefanya kazi gani? Kuinua tu hivi. Kwa hivyo tunafuata Mungu aliye na nguvu, lakini watu wengi hawaamini hivyo, sababu hawatakai kukaa kama yeye. Naye tunaambiwa tukae katika uwezo wa nguvu zake. Mstari wa 11 wa Efeso 6 inatuambia hivi, sasa hapo ndio tuko: vaeni silaha zote za Mungu mpaka kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana, mstari wa 12 wa Efeso 6, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nilivyokuambia, sisi wenye tumeokoka tunatokaga kwenye vita, ama katika uwanja wa vita tutatoka tu wakati tutatoka katika hii mwili. Lakini tukiwa katika hii mwili na tunasema Yesu ni Bwana, vita inakuaga kali ya setani na mapepo yake, na wakati mwingine wanatumia wanadamu. Na hata ukiona mwanadamu amekuinukia, ujue sio yeye. Kama hao sasa walikuwa pale na gari na vidagwa na wachawi matajiri juu hata mimi si kidogo. Hata mimi ni tajiri wa kiroho. Matajiri, na ni watu wako na pesa, si pesa kidogo. Usifikirie wangekuwa masikini wangeweza kuniwinda miaka miwili mfululizo kila siku. Ati ni bora niingie tu hoteli kama hii yako, niingie tu. Hata naulizaga kwani huwa wanaahidiwa pesa ngapi? Jana kuna mahali niliingia nikatoka. Jana usiku jioni, nilikuwa nataka kukunywa chai mahali sitataja ni wapi, lakini nilikuwa nimeenda wakati mwingine hoteli iko hapo jirani, na wakanikorogea na nikajua. Sasa nikajua sitaingia hapa, nitaingia hiyo wamefuatana. Nilipoingia nikauliza mko na nini huku? Sijui kuongea kunatumia nini. Kumbe hata wao wamepewa kuru. Mwenye nauliza ananiambia ngoja kidogo. Kumbe anataka ni sababu kuulizwa uko na nini unafaa utamuke niko na nini. Kwani kutamuka kunatumia mikono. Kumbe wanataka waongee na mwingine sasa wa ile hoteli nilikorogewa mbeleni. Juu hata wao wamepewa kuru. Ndio wajue ni nini watafanya. Juu labda uchawi imeachwa hapo. Na sasa nimekataa kwenda hapo nikaingia jirani.
Nikaambiwa ngoja, nikaona mmoja ametoka, walikuwa wamama wawili, akaenda sasa kwa ile hoteli ingine, wakaanza kuongea na mwingine sasa mwenye anauzaga hapo, mwanamke tu mwingine. Sijui sana sana, Mungu anisamehe, mambo ya uchawi, sijui kwa nini wamama sana huiingilia sana kuliko wanaume. Sijawahi elewa hiyo kitu, na ndio Biblia inasemaga usiwahi kubali mwanamke mchawi aishi. Naonaga sana sana wengi ni wanawake, ijapokuwa hata wale wananiwinda wengine ni wanaume. Wale walikuwa pale ni wanaume, wenye wanatoaga pesa ni wanaume, lakini wanatumia wanawake. Wenye wanachagaga pesa ya kuniwinda ni wanaume. Kwa hivyo hata wanaume wako ndani, lakini wewe hutumika sana. Sijui ni kama vile mwanamke kumshawishi inakuaga rahisi kuliko mwanaume. Juu mtu ako na hoteli hakuna kitu umemfanya, lakini anaahidiwa kitu na mwenye amemwahidi akuwekee kitu kwa chakula hayuko hapo, lakini ukifika lazima atakuwekea. Juu hata yeye anatumiwa na setani, anaona hata hufai kuishi, haoni wewe ni customer wake. Sasa wakati walienda kunuguni sana hapo wakiongea hivi, nilitoka na nikaenda. Na wakati nilianza kuamuka, hata mwenye alikuwa hapa, mwenye alikuwa ameniambia ngoja kidogo, hakuniuliza mbona umeenda customer. Juu kama ni muuzaji mzuri hawezi taka customer wake aende. Wakajua nimewachanuka, na sababu niko ndani ya Bwana lazima niwachanuke. Na sikataagi kwenda kurudi hapo tena juu watanifanya kitu, bali nakataaga kurudi ndio wajue niliwachanuka. Na ndio maana nimehama hoteli kama hata sio hata nika zaidi ya 30. Watu wengi wanaona kama napayuka tu, lakini kichwa yangu iko sawa. Unaona kama mimi ni wazimu. Na mambo kama hiyo naweza kuja kuambia watu ndio wajue nini wafanye nini. By the way, ingekuwa ni ya uongo. Sasa tuko kwenye vita. Hiyo ni example yangu moja ya vita. Yangu ni kuindwa na wachawi ati waniangamize. Lakini kuna kitu wanakuwa wameona ndani yako, nayo ni nyota yako. Hiyo nyota hawawezi ichukua kama uko uhai. Ndio maana wanajaribu. Kama singekuwa nimeokoka, unajua nyota mtu huzaliwa nayo. Kama yako imewaka, imewaka. Hata uwe muofu, uwe mzuri. Sasa wale waofu nyota zao huchukuliwa hivyo. Unaona wengine walitokwa na wazimu na huko. Kumbe ni nyota yao ilichukuliwa, ilionekana na wachawi, lakini sababu hawakujua siri ni kujificha ndani ya Yesu, wakawa wako exposed. Sasa wakati watu wa ufalme wa giza waliona ile nyota, wengi wanafanyaga biashara na nyota za watu. Watu wengine ukiona wako na maduka kubwa kubwa ni nyota za watu wameimba. Sasa yangu wanakuwa wameiona, wanaijaribu lakini hawawezi, sababu na mimi nimejificha ndani ya yule aliye na nguvu zaidi. Na ndio maana unaona hawachokangi na wametumia pesa hata sio milioni. Mimi naonaga hawajatumia milioni. Juu kila mtu kama ni mtu mwenye atanifuata kutoka hapa mpaka Utawala atalipwa. Na sio mwenye atanitoa hapa atanifikisha town apigie mwingine simu. Juu mtu mmoja utamchanuka kwa gari, huyu mtu si tulitoka naye mahali fulani. Sasa inakuwa ni kuachilia. Kuna hata nilishangaa sana nikiwa nimetoka Utawala mpaka Cabanas na nikakuta hapo nimegojewa. Naingia gari ya Utawala nikasukia Cabanas, ndio nichukue ingine niende town. Nao wanafikiria nikifika hapo nitaingia kwa hoteli. Bora niingie tu siku moja. Siku hii ingine uamini ama ukose kuamini, lazima nitakorogewa. Ndio naulizaga kwani wanapea, lakini na ndio nikakwambia wale watu wengi wenye hawamjui Mungu ndio wengi. Juu hao watu wote wenye wengine, hata mwingine alikuwa Mukorino wako na kiremba, nilikuwa nadhani hapa sasa hapa nimeona ati ka hoteli secure sasa juu huyu ameokoka. Usiwahi angalia mtu vile unamuona na macho. Mwingine alikuwa wale wamama wanavaaga maguo mrefu inafika chini, ile inakuwa wanavaa kitambaa lakini sio ya white. Huyo naye ni duka. Akona duka na alikuwa anauza vitu mingi, nilikuwa naenda kununua hapo. Hata yeye alitumika. Kwa hivyo ndio Yesu akasema wanadamu huangalia sura za watu, naye anaona roho. Sasa hao watu hata saa hii nawaonaga nasema hawa ni wachawi. Mwingine ako na kiremba ya white na ni mama, walikuwa wanauza na msichana wake kwa hoteli fulani mahali fulani. Nikaona hapa sasa, hapa nitakuwa secure. Juu hata wakati huo nilikuwa najua na wido. Kumbe hata wao bado wanatumika. Juu ni wale watu wanajifanyaga wameokoka lakini hawajaokoka. Mtu ameokoka hata uwe ukiwa umeokoka kiukweli, hata uwe leo naenda kulala kama sijakula na siendi kulala juu Mungu amenibariki.
Na nijue kweli sina hata dururu. Mtu mwingine akuje aniambie nitakupea 10,000 hii kitu uwekee mtu kwa chakula, na najua leo naenda kulala njaa. Mtu ako na Mungu anasema afadhali nilale njaa na nisitumikie setani. Na wakati utaona unasawisiwa sana na watu wa setani, hata wewe ni mmoja wao. Usiwahi danganya watu, ukitoka kwa hii mwili utaenda kwa Mungu, utaenda jehanamu. Hata uwe unavaa nguo inafika kwa miguu, inafagia barabara. Sababu mama kama huyo ukimuona, ukimwangalia hivi kwa macho ya mwili utasema ni mtakatifu wa watakatifu, na ni setani ibilisi. Nasi tuko kwenye hiyo vita, lazima tutumie silaha, nazo silaha tumepewa na Mungu za kupigana vita. Mstari wa 13 wa Efeso 6 inasema, kwa sababu hiyo, kwanza tuanze 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hivyo Mungu ametupea silaha, ndio maana anatuambia toaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Nayo hiyo siku ikifika, kama yenye imenifikia kutoka 20, nilijua kutoka 2024 Januari mpaka saa hii na widagwa kila siku daily. Sijui walianza lini, lakini hapo ndio nilijulia. Hapo ndio nilijulia sasa ki uhakika kabisa ati kuna watu wananiwinda, na najua wengi nawajua physically, nawajua. Ndio maana unaonaga Mungu anatuambia tusijilipizie kisasi. Juu tungekuwa watu wa kutembea na mwili, mtu unajua ati anataka kukuua na unajua hakika, na anakujaga hata kwako kujifanya hata kukuongelesha, lakini wengi na waangaliaga hivi wanasikia aibu. Juu mtu anaona kama unamjua, hata yeye anaona, unaona huyo mtu hataki muangaliane hivi macho kwa macho. Ukimwangalia atainama ama aangalie kando juu, lakini wengi nawajua. Saa hii hata wao walikuwa Facebook live wakaona nimesema wananiangalia pale wakiwa na tugari tuwili, wameenda wamehepa juu wamefanya uchunguzi wangu wote, maisha yangu, kile nakulaga jioni watajua, ama kule nitakunywa chai nitakunywa. Lakini siku hizi siendagi kwa hoteli sana, nakulaga kwa nyumba, na nikikula kwa nyumba asubuhi, nikitoka sikuli tena. Si ati juu nawaogopa, natakaga wajue na wachanuka. Hata kukiwa kunanyesha mtu apitize kahawa hapo siwezi kunywa juu kuna wale wametumwa na wao na ako na thamosi kama tatu. Wewe ukiitiza kuna ile utawekewa, mimi nikiitiza kuna ile nitawekewa mimi. Hiyo imeambiwa specifically ni yangu. Nao wamefanya hiyo kazi yote miaka 2 mfululizo, kila siku jioni na asubuhi. Hata saa hii wananigojea tu mpaka Utawala wamepeana pale, naendaga hizo hoteli zote ziko hapo, wamepewa kazi. Bora niende tu hapo kama leo niingie. Lakini sababu watu wale wako dunia hii, yale mambo ya ukweli ndio hawaaminingi, wanaamini ile ya uongo. Hata saa hii hizi na wanasikiaga tu kama ni hekaa za Abunuwasi. Wewe endelea kusikia. Mimi hata sikwambiagi ndio uamini. Nasemaga ndio Mungu wangu ajulikane ako na nguvu. Wenye wananiwinda juu unajua wanaangaliaga hii Facebook live yangu, hao watajua na wajue Mungu wangu ni mkuu na nimevaa silaha zote, ndio maana hawaniwezi. Hawataniweza kamwe. Mimi siwezi kufa na uchawi. Yesu labda turogwe pamoja na yeye. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Nataka sasa tumeanza kuona silaha za Mungu za vita. Nataka utege masikio. Wewe mwenye unasemaga nimerogwa, mhubiri, niombee, niwekelewa mikono. Na ukiwekelewa mikono hivi sasa unaona umefika. Atakuwekelea na ukitoka hapo tena ukienda hapo mbele kwanza utakuta wamekugojea kwanza, hiyo siku ndio utakipata. Sababu lazima wewe uwe na silaha wewe mwenyewe, ujipiganie wewe mwenyewe, sio kupiganiwa. Mstari wa 14 wa Efeso 6, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Silaha ya kwanza ni kweli. Wewe ni mtu wa kweli ama wewe ni mtu wa uongo? Wewe unasimamaga na kweli ama unateteaga watu kulingana na vile wako na pesa mingi na majina kubwa, ama na vile mnajuana na wao sana? Kama vile nilisema nimerogwa kanisani, mpaka mwenye aliona tukipewa chapati tukifanyiwa mikono hivi, hii ni sahani ya juu mwenye alikuwa anatupea alikuwa ameangalia hivi. Sasa kimakosa akasika akaambiwa mkubwa wake alikuwa pale, meza yetu ilikuwa pande hii na yao iko pande hii, ni kanisani ndani kwa hekalu kwa madhabahu. Sasa wakati alichukua hivi aliambiwa hii upee Pastor Njoya na hii upee huyo mwingine. Sasa akasika hivi, wakati aligeuka, akigeuka hivi akajua ile nilichukua ya mkono hii, na sasa juu nimekaa hapa na alikuwa anipee na ameishika na hii mkono, ilibidi sasa afanye hivi, akiweka ile kwa meza hivi, ndio ile aliambiwa juu aliichukua akiwa pande ile akasahau hajageuka, juu angefanya mahesabu. Lakini setani naye Mungu anafanyaga watu wa setani confusion, ndio aka confuse, ndio aonekane. Wakati alikuja pale kwa meza akafanya hivi, hata mwenye aliona tukifanyiwa hivi, yeye akasema hata kula chapati siku hiyo, na sijawahi ona siku ingine mpaka nitoke huko akiwa amekataa. Akasema atakunywa chai hivyo. Bado namwambia vile nilirogwa, anakataa. Juu wale anaona wao ni wa maana kuniliko. Juu watu wanaangaliaga watu na hii. Kwanza mtu akikuangalia aone kama hunaga pesa, wewe hata useme kitu wewe ni muongo. Hiyo ni uongo. Juu huna gari na kinyumba kubwa. Ningekuwa nasimamiza Prado hapo, hata saa hiyo hawangetaka kudhibitisha. Na ameona mikono ikifanywa hivi. Lakini wakati nilimpigia simu najaribu kumkumbusha ile siku, anajiba ati hakumbuki. Hao ndio wanadamu. Na huyo hana silaha ya Mungu ya kupigana vita, sababu hana kweli, alikataa kusimama na kweli. We uko na kweli? Akatetea hao juu mimi nilikuwa nimerudi huko tu siku chache zimeisha. Akaona hao wamekaa na wao sana, hao hawawezi kuwa wakifanya mabaya. Wao ni wachungaji wazuri wanalalaga mbinguni, lakini mimi ndio mchungaji mbaya anaongea uongo. Na mimi naulizanga, mbona yule ni mchungaji hawezi roga juu ni mchungaji, lakini mimi naweza ongea uongo na mimi ni mchungaji? Hiyo ndio unasikiaga msiwahi hukumiana. Unajua watu wanafikiriaga kuhukumu. Vile Mungu ametuambia tusihukumu, kuhukumu ati ni kuona mchawi useme huyo ni mchawi. Hiyo sio kuhukumu. Kuhukumu ni kama hivyo wao watu waliona huyo juu ni mchungaji wao hawezi jaribu kuniroga juu ni mchungaji. Lakini mimi ni mchungaji, lakini mimi naweza ongea uongo. Hiyo ndio kuhukumu. Juu walituwekelea kwa ratili yao ya uwanadamu, wakaona mimi ndio muovu. Lakini kiroho huyo ndio muovu. Lakini siko hapa nionekane mimi ni mzuri, niko hapa nimtetee Mungu na ukweli wake. Nawe umevaa silaha moja hiyo ya kweli. Kweli ni kusimama na kweli, hata kama mwenye anasema ametendewa vibaya, hata kama ni adui yako, simama na yeye. Na mwenye ametenda vibaya kama ni rafiki yako, hata kama ni yeye anakupeaga chakula, simama useme huyu ndio amekosea. Hiyo ni kusimama na kweli, na hiyo ni silaha moja ya kupigana vita na setani na mapepo na majeshi ya kiroho. Silaha ya pili, na kuvaa dirii ya haki kifuani. Wewe uko na haki, unasimamaga na haki. Unaweza achwa na mtu kama hii saba yake akwambie ingia kwa saba ulime, saa 7 ikifika utokee wewe na nitakulipa. Wewe mnajua kutoka saa 2 mpaka saa 7 mtu analipagwa pesa ngapi? Na akwambie leo naenda safari, naenda Nairobi. Utaingia saa 2 ile mumeagana, ama utaingia saa 3 alafu utoke saa 6? Wewe ni mwenye haki kweli? Hiyo ni silaha ingine. Na ukiwa huna silaha hizo, setani atakupiga mpaka atakuachia kwa kaburi. Silaha ya tatu ya zaidi ya yote, mkitoa ngao ya imani. Lazima uwe unaamini, uko na imani. Imani yako inakaa namna gani? Kama ni ukiona mchawi unaanza kutetea. Sasa kama hiyo siku nilikula, Unajua kuna vile utasikia tumbo na usikie kuna kitu imeingia kwa tumbo yangu na sio kitu ya kawaida. Sasa utaanza kutazama, sasa nimerogwa, sasa nitakufa. Mpaka siku hiyo tukienda kwa barabara, tulienda na wao, tulikuwa tunaenda na wao mpaka wakati niliwatega nikasema sitakuwa natembea na wachawi. Tukiwa kwa barabara tunangojea gari, naona hao watu vile wanaangaliana. Unajua watu wako na kitu, wanaangaliana, sijui kama walikuwa wanadhani. Mpaka siku hiyo, mpaka tukifika town pale Koja roundabout, hapo ndio gari za Limuru zinafikanga. Mimi naenda Ambassadors kuchukua gari ya Utawala, na wao wanaendaga na gari za Kayole. Mtu wananifuata, nafuatwa mpaka huko, na siku ile ingine sifuatagwi. Ndio nikianguka aende aseme, tulikuwa tunaenda naye akaanguka, na ni yeye ameniroga. Hizo ni shetani. Na kufungiwa miguu na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatayo kwa injili ya amani. Mpaka kuhubiri injili bado ni silaha. Hivi nafanya hapa bado ni silaha. Hii ni silaha bado, kuhubiri injili ya amani. Ukikuta watu wakipigana, wewe unasemaga, piga kabisa, ama utawatenganisha na uwaletee neno la amani kuwaunganisha. Hiyo ni kama kuhubiri. Ni nini, nini amekufanyia? Sijui aliiba kuku wangu. Ndio maana unataka kumkata. Usimkate, wewe wacha tuongee, atakulipa tu kuku yako pole pole. Umehubiri injili ya amani. Ama unasema ni mwizi, piga, ua, kata. Mimi sijawahi piga mwizi hata na sijawahi, na sio ati sijawahi kuta waizi wakipigwa hata wakati sikuwa nimeokoka. Piga, sababu hata mwingine anapigagwa, ukiulizwa aliiba nini hujui. Na mwingine hata kama ameiba juu ya njaa, hastahili kukufa. Akipelekwa ndani, akipelekwa jela labda abadilike na awe mtu mzuri. Lakini ukikuta ua, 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 unaua. Wewe unahubiri haki na mwingine bado unasema wewe umeokoka. Hujahubiri injili ya amani, umehubiri injili ya vurugu, wewe bado huna silaha. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani. Unapenda imani wewe, ama unataka mahali kuna vita? Wewe ndio wa kuchochea vita ama ni wa kuleta samahani? Mstari wa 16, zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani. Wewe uko na imani, imani yako inakaa namna gani? Unaamini nini? Unaamini aje? Unaamini Yesu ako na nguvu kuliko Shetani, ama unaamini Shetani ndiye ako na nguvu, na ndio maana akikujaribu kidogo unaingia mtetemeko? Imani yako iko namna ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Silaha ingine lazima uwe umeokoka. Huwezi pigana na Shetani kama hujaokoka. Najua watu wengine wanatakaga aende aombewe na mchungaji, lakini akitoka hapo aende kwa mambo yake ya kawaida. Ati saa hiyo sasa hawezi patikana na Shetani. Tuliombewa na tukapakwa mafuta. Sasa tuko sawa, tuko safe. Ndio tunaendaga kila kanisa Sunday, tuombewe na mchungaji na tupakwe mafuta. Inatuongoza wiki hiyo yote. Na hujaokoka, bado hauna silaha ya Mungu. Chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Na uwe uko na neno la Mungu ndani yako. Biblia inasema namna gani? Watu wengine hata hawajawahi soma Biblia hata kalaini moja. Ujue Mungu anasemaga aje kuhusu dunia, kuhusu nguvu yake, kuhusu kuangamizwa kwa shetani na mapepo. Uwe na hiyo neno yenye itakuongoza kwa ni ambayo ni Roho, ambayo ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikeza. Wacha tusome Biblia Waefeso 6.
Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10. Sasa tuko mstari wa 17. Tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo silaha za Mungu za kupigana na yule mwovu Shetani, na hizo silaha tumezijua zote, nazo ni silaha 7. Ukiingia kwa vita ukiwa huna silaha moja, usifikirie hiyo vita utaiweza, bali hata kama hutakufa utaangamizwa vibaya sana mpaka utoroke. Nami nataka nikusomee hizo silaha moja kwa moja, tukianzia na silaha ya kwanza, kweli. We ni mtu mwenye ukweli. Silaha ya pili, haki. We ni mtu mwenye haki. Silaha ya tatu, kuhubiri amani. We ni mtu huleta amani mahali ukifika, ama ukifika mahali amani hupotea, juu wewe ni mtu mwenye vurugu na mwenye fitina. Silaha ya nne, imani. Imani yako iko namna gani? Umeamini Mungu ni muweza wa yote? Umeamini Shetani hawezi kuangamiza ukiwa umeokoka, ukiwa na Yesu? Silaha ya tano, wokovu. Umeokoka wewe? Ama ni wale watu wanaendaga kanisa kama kawaida, unasema mimi ni wa kanisa, sisi kanisa yetu, kanisa ya familia. Unajua wale watu hawajaokoka wanakuamaga na kanisa zao. Na kanisa yetu, mimi siwezi hama kanisa yetu. Sisemi uhame, lakini wanafikiriaga kuitanishwa na kanisa hata kama hujaokoka. Hiyo sasa ni maendeleo. Sisi kanisa yetu ni hata uitanizwe na kanisa, uitanizwe na kanisa ukiwa umeokoka. Juu kuitanizwa na kanisa kama hujaokoka, hiyo ni kazi ya bure. Utakufa na uzikwe na bisofu akiwa amevaa kora na ile inaitwa mita ama inaitwa nini nadhani, lakini bado utaenda jehanamu. Lakini unaweza kufa na ukose na mhubiri aseme hatapatikana ukiwa umeokoka, uzikwe na mzee wa kijiji na uende mbinguni. Watu wengi wanajitanizaga na kanisa ndio wakikufa ati wazikwe na mchungaji. Hiyo ni kazi bure. Jitanize na kanisa ukiwa umeokoka. Silaha ya sita, neno la Mungu. Somaga neno la Mungu na ulijue, na sio kusoma tu kama novel, bali ni usome na lipate nafasi ndani yako. Silaha ya saba na ya mwisho ni maombi. Lazima uwe mtu mwenye kuomba. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu, uko vitani na Shetani, na kweli vita tuko ndani yake. Umevaa silaha zote, ama kazi yako ni kusumbua mhubiri, mchungaji wako, mtoto akigonjeka usiku na ni homa, mhubiri niombee, juu huna silaha. Ukiwa na silaha utamwekelea mkono, seme pepo na kukemea kwa jina la Yesu, muachilie. Dakika hiyo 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 pepo itamtoka. Silaha za Mungu za kuingia vitani. Silaha ya kwanza, kweli. Silaha ya pili, haki. Silaha ya tatu, kuhubiri amani. Silaha ya nne, imani. Silaha ya tano, wokovu. Silaha ya sita, neno la Mungu. Silaha ya saba, maombi. Vaa silaha za Mungu. Ukiwa vitani na Shetani hatakuweza, sababu kweli mpaka ni yeye atakutoroka, sababu ya vile utakuwa umemwangamiza. Nami nimevaa hizo silaha, ndio maana nimewindwa na wachawi miaka 2 na mfululizo. Tukifika Januari itakuwa miaka 3 mfululizo, daily, kila siku, nakwambia kila siku, na niko hapa nikiwa imara, nikiwa gangari na haniwezi. Wao ni wengi sana na wako na pesa sana, lakini mimi niko na Mungu, nimewaweza. Na wamejaribu, wameshindwa, naye Mungu wangu ndio muweza. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, wewe ndiye Mungu wangu, wewe ndiye uliyeniita hata kabla sijazaliwa, ulinichagua kweli na ukanifanya mtumishi wako. Asante, sababu sio mazuri nilikuwa nimefanya, Bali ni neema yako tu ulinifikishia. Na hata kama nilikuwa nimeishi maisha ya kawaida yenye watu wengi huishi, bado Mungu wangu hukuniachilia. Ulinifuata tu na ukaniandama mpaka wakati nilikubali kuokoka na nikasema Yesu ni Bwana. Kutoka hapo sasa ukakubali na wewe kunitumia. Hukutumia nguvu Mungu wangu na hukuniachilia niangamizwe na Shetani, juu angeniangamiza na nikufe, lakini Mungu wangu ulinilinda. Penye ulinilinda kama sijaokoka, ndio saa hii unanilinda zaidi wakati nimeokoka na kusema Yesu ni Bwana. Ndio maana hata wachawi waniwinde, wachawi 200 na hata saa hii walikuwa wamekaa pale na magari, ni wachawi matajiri juu wanauzaga madawa ya kulevya na mihadarati. Mungu wangu hawajawahi niangamiza. Wanaweza peana pesa hoteli zote zenye naendaga kukula, lakini hata nikule hata homa sipatangi, sababu ya nguvu uliyoweka ndani yangu. Asante Mungu wangu, asante, niendelea kunitumia kwa njia yoyote ile, niko tayari. Nimejipeana mwili wangu, nafsi yangu na hata mawazo yangu yote nimekupea Mungu wangu, unitumie kwa njia yote ile, kwa ile miaka nimebakiza katika hii dunia kufanya kazi yako, nayo niangamize nguvu zote za yule mwovu Shetani na kuharibu kazi zake na za wachawi na waganga na washirikina. Nionekanie na uniongoze. Hata nikitoka hapa kwenye nitaenda, enda pamoja nami, nionyeshe njia, sababu wewe ndiye Mungu wangu. Nimeomba hayo machache nikijua umeyasikia. Ni katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini, amen. Barikiwa na Mungu. Mungu akutendee mema, akubariki na akuinue.